Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita. Tunaangazia utekelezaji wa miradi ya kimkakati na maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita ambayo inaenda kujibu na kutatua kero mbalimbali za wananchi, ikiwa ni sekta ya maji, umeme, elimu, kilimo, ardhi, lakini pia tutaangazia fursa za kiuchumi kwa wananchi. Mimi ni Agnes Mbapu, fuatana nami kufahamu mengi kuhusiana na Kishindo awamu ya sita kinavyoangazia basi na kuhakikisha mwananchi anapatiwa stahiki zake muhimu ili aweze kujikwamua kiuchumi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Leo hii tunaumulika mkoa wa Dodoma, jinsi ulivyosimama na kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan akisema,
Nimeona a number of cases mpaka aje waziri mkuu azunguke huko akafungue maghala yalofungua mapikipiki, akafungue nini, akafanye nini. Wakuu wa mikoa mpo, lakini nanyi wakuu wa mikoa mnawaapisha wakuu wa wilaya ambao nao wamekatiwa kipande cha ardhi, wao ndo wakubwa pale, lakini mambo hayaendi, yanaenda hayaendi, yanaenda hayaendi. Nataka niwakumbushe kwamba nyinyi ndiyo marais wa maeneo yale. Shida yoyote ya eneo ile ni shida yako, ni shida yako. Kama nilivyo mimi na mawaziri na makatibu wakuu na nani na nani, na nyinyi kule mnao, unakuwa wilaya, una marasi, kuna madasi, kuna manani, hao wote wamewekwa wakusaidieni kazi.
Mkoa wa Dodoma unatekeleza kwa vitendo agizo hili la Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza kampeni ya kero yako wajibu wangu, ili kuhakikisha basi mwananchi wa kawaida kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji, mtaa, kata hata wilayani, wananchi wanatatuliwa kero zao. Rosemary Senyamule ndiye mwenye dhamana na mkoa wa Dodoma. Anaeleza namna walivyofanikiwa kutatua kero za wananchi.
Sisi mkoa wa Dodoma tunayo kauli mbiu mbili. Mojawapo inatuambia Dodoma fahari ya Watanzania. Kwa sisi tukisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, tunakuja kuambia watu Dodoma fahari ya Watanzania, tukimaanisha kuwa Dodoma ni makao makuu ya nchi na tungetamani kila mtu wa Dodoma afanye mambo ambayo yataipa fahari makao makuu ya nchi, kwa maana inawakilisha Watanzania wote. Lakini mwaka 2023 mwishoni tukaja na kauli mbiu nyingine inayosema kero yako wajibu wangu. Kauli hii ilitokana hasa na kazi kubwa au jukumu mojawapo kubwa la serikali ambalo ni kutatua kero za wananchi. Pamoja na majukumu mengi, lakini jukumu mojawapo kubwa la kuhakikisha wananchi wanakaa kwa amani na utulivu na kwa kweli hawana kero, aidha kero ambazo zinajitokeza wakati mpya, lakini zile za zamani ziwe zimeshughulikiwa. Sasa na kauli mbiu hii tuliipa uzito kutokana pia na maelekezo na msisitizo mkubwa wa viongozi wetu. Tumesikia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisisitiza nendeni mkatatue kero za wananchi tangu alipoingia madarakani, lakini jambo hilo ameendelea kulirudia katika maelekezo yake mbalimbali, akisisitiza watumishi wa serikali, nendeni mkatatue kero za wananchi. Lakini pia vile vile viongozi wengine wote, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu na viongozi wote kwa kweli wamelipa uzito wa swala hilo, na hata wenyewe wakati fulani wameenda kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Sasa Mheshimiwa Rais mara nyingi amekuwa akiagiza, anasema wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hakikisheni mnashughulikia kero za wananchi. Na kweli sisi tumekuwa na taratibu za kwenda vijijini, za kwenda kwenye mikutano na wapi kusikiliza kero za wananchi. Lakini tulipokaa kwa mkoa wa Dodoma na kuendelea na zoezi la kusikiliza kero, tukaona kero hizi ni nyingi na zipo kwa kila ngazi. Ziko zinazotakiwa zishughulikiwe na vijiji, na kata, na wilaya na mikoa. Na vile vile na ziko zinazotakiwa zishughulikiwe na ngazi kubwa zaidi hata ya mkoa. Lakini watu waliokuwa wanashughulika na kero mara nyingi ilikuwa ni mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya.
Specifically kwa sababu wanatajwa pale kwenye maelekezo ya viongozi. Kwa hiyo tukaona huenda mapokeo ya watumishi, kwa sababu wao hawatajwi kwenye maelekezo, huenda hawakuona kama wao wanahusika moja kwa moja. Lakini tukawaza ili wananchi watambue kuwa serikali yao inafanya kazi ya kuwatatulia kero ya mkoa wa Dodoma. Lakini pia watumishi wote wajue kuwa swala la kushughulikia kero ni la kila mtumishi wa umma, sio la mtu mmoja wala watu wawili. Kwa ndipo tulipokuja na kauli mbiu hii inayosema kero yako wajibu wangu, tukitamani kutoa shime kwa watumishi wote wa umma kubeba jukumu la kushughulikia kero, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa sababu ni kweli mkuu wa mkoa anashughulikia na kero, lakini unakuta anaenda kwenye kero, lakini anakuta kero za idara mbalimbali. Hakuna moja ambayo imesababishwa na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya. Nakuta umeme ni mtu wa umeme, kuna kitu fulani hakijakaa sawa. Sijui ni maji, kuna kitu hakijakaa sawa. Ni ardhi, kuna kitu hakijakaa sawa. Ndipo tukasema hemu tuwaonyeshe wananchi kuwa kila mtu akishughulikia kero yake kwa nafasi yake, huenda tukapunguza kero nyingi sana kwa wakati mmoja, na tukawapa Watanzania na wananchi wa Dodoma tukawapa furaha. Kwa ndipo tulipoanzisha kauli mbiu hii, tukaita makundi mbalimbali. Tukaita waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala, baadaye matarafa, lakini tukawaambia jambo hili walipeleke ngazi zote za chini, kwenye ngazi ya kata na vijiji, ili kila mtu awe na ratiba maalum ya kusikiliza kero, ratiba maalum ya kushughulikia kero kwa ngazi zake. Nafurahi kusema jambo hili limekuwa na tija kubwa. Wewe ni shahidi, ukipita kwenye milango yote ya serikali Dodoma, kuanzia halmashauri zetu, wilaya, kata na vijiji, utakuta hiyo stika iliyoandikwa kero yako wajibu wangu. Na moja ya vitu ambavyo tulielekeza ni kuwa na namba pia, ili kupokea kero isiwe tu ukienda kwenye mkutano wa hadhara, sababu huenda utachukua muda mrefu kukava maeneo yote kuyatembelea, lakini tutoe namba ambazo wananchi watakuwa wanapiga au wanatuma message na kutengeneza deski maalum la watu wa kushughulikia kero kwenye ofisi zetu. Hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa yuko idara ya utumishi ambayo ndio tulikasimu uratibu mzima wa swala la kuratibu na kuona kila mtu anatimizaje wajibu wa kushughulikia kero za wananchi, na yeye akaitisha maafisa utumishi wote, lakini ngazi za wilaya nao akaitisha watu wa utumishi kwenye ngazi zao. Kwa hiyo kila mtu akapewa jukumu la kuratibu na kushughulikia na kuona nani hajashughulika na kero, kijiji gani hakijafanya kero, kijiji gani kinafanya, kata gani, hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni zoezi lenye tija kubwa sana, na tulipata bahati nzuri siku ya uzinduzi wa mkakati huu wa kero yako wajibu wangu, ilizinduliwa na Mheshimiwa George Simbachawene, waziri wa wizara husika ambayo ni management ya utumishi wa umma na utawala bora, ambaye ndiye hasa ana dhamana ya kusimamia utendaji kazi wa watumishi wa umma.
Chenda chema huvikwa pete.
Basi mimi nimepewa kazi ya kukabidhi hii cheti cha mahusiano kati yako na huyo aliyeuza eneo. Haya, lakini nisisitize tu tunamkabidhi hii mkurugenzi, hakikisha anapata hati ya kimila, na kama baadaye ataweza mwenyewe aibadilishe iwe hati zile zingine, lakini angalau aende kupata hati ya kimila awe na uhakika wa kumiliki eneo lenyewe. Lakini hili eneo la mauziano wanasema wanakijiji wamekuchangia. Hongera sana kwa kutuwakilisha vizuri kama serikali. Geita oye! Hongera sana.
Hapa ni Kongwa, moja ya wilaya ya mkoa wa Dodoma yenye umaarufu wa soko la kimataifa la mahindi, ambapo wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi hufika hapa kununua mahindi. Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa Kongwa, wanakiri kutatuliwa kero zao pasipo na shaka, huku wakijivunia huduma za afya, elimu na soko la kimataifa la mahindi ambalo hutoa fursa za kiuchumi.
Kina mama tulikuwa na changamoto ya kuto kupata kivuli, tulikuwa jua letu mvua yetu. Katika ziara ya mkuu wa mkoa alivyopita tulimlalamikia kwa changamoto hiyo. Tunashukuru kwa kutusikiliza na taarifa zilifika kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo banda tumepata, tunakaa kimvulini. Wamama pia tunatoa shukurani za dhati kutoka kwa mkuu wa mkoa pamoja na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Changamoto ya pili ilikuwa ni umeme katika soko letu. Umeme ulikuwa unakatika, ukisha katika ilikuwa haiwezekani kufanya biashara zetu, gari kupima inakuwa haiwezekani. Lakini changamoto pia hiyo imetatuliwa. Pia tunawashukuru sana viongozi wote kwa dhati kwa kuweza kutusikia kwa changamoto zetu na kututatulia. Kwa hiyo tunawapa hongera sana Mama Samia apite 2025. Hongera sana.
Kwa kweli elimu hapa Kibaigwa ilikuwa ni changamoto na viongozi walikuwa wanapata shida sana kutoka kwa wananchi na hususani kwenye mikutano ya wananchi. Lakini kero nyingi ziliibuliwa kwenye mikutano ya wananchi na viongozi wakaamua kuzitatua. Pia tunapenda kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kushirikiana na viongozi wetu wa mji wa Kibaigwa mpaka hapa tulipo mpaka sasa hivi. Sisi hapa Kibaigwa tuna jumla ya vitongoji 14. Lakini ndani ya vitongoji 14 tuna shule 7 za msingi mpaka sasa hivi ndani ya miaka mitatu ya utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia tuna sekondari 4 ikiwepo high school ya wasichana hapa hapa Kibaigwa.
Lakini kwa bahati nzuri tumejengewa mochwari ya kisasa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha tukajengewa mochwari ya kisasa ambayo pia tumepewa jokofu lenye uwezo wa kubeba wa kupakia maiti 6. Kwa hiyo wanaweza wakawekwa 6 kwa wakati mmoja. Kwa hicho ni kitu ambacho tuliibua na kweli kilitusumbua sana, lakini namshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais alisikia na amelikubali na kweli ametusaidia kwa upande huo. Lakini bado kuna upande wa wodi za kina mama na hasa wakina mama ambao wanajifungua. Baada ya hiyo kero, Mheshimiwa Rais ametusaidia, tumepata jengo kubwa la kisasa ambalo kwa sasa lina uwezo wa kina mama kujifungua, lakini pia wakalazwa kina mama ambao walijifungua. Na hivi juzi tu tumejengewa jengo lingine ambalo nakaribia kumalizikia, ambalo sasa jengo liliotengenezwa awali litakuwa wodi ya wanaume na la sasa hivi litakuwa wodi ya watoto. Kwa hiyo kwenye wodi ya watoto tutakuwa tumeshafanikisha, wodi ya wanaume na itakuwa imeshafanikishwa, lakini pia tutakuwa na wodi ya wazazi ambao wanajifungua.
Kwa eneo la Kibaigwa tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya kuhusu miundombinu, hasa mabarabara. Mji wa Kibaigwa ulikuwa hauingiliki, yani hauingiliki, magari hayaingii wala hayatoki. Lakini kwa muda mfupi kabisa kabisa tumeweza kupata barabara nzuri. Kwanza tumepata kilomita 1 kiwango cha lami ambayo barabara hiyo imekamilika na sasa hivi imekuwa ikipitika vizuri sana, na imeleta fursa kubwa sana kwa vijana wafanyabiashara, wamekuwa wakijipatia mahitaji wa mama ntilie kupitia hiyo barabara. Licha ya barabara ya lami, kumekuwa kuna barabara zingine za vumbi ambazo zimechongwa kwa kiwango kizuri kabisa kupitia TARURA. Lakini changamoto zote hizi ziliibuliwa kupitia mikutano, wananchi wamekuwa wakilalamika sana. Lakini Mheshimiwa Rais kupitia viongozi aliyoweka madarakani wamekuwa wakimfikishia taarifa hizi na amekuwa akitenga mafungu kwa ajili ya kutekeleza changamoto hizi. Kwa kweli, kwa namna moja ama nyingine, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mkuu wa wilaya ya Kongwa Maeka Simon Maeka pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Kongwa Dr. Omari Nkulo wanaeleza namna walivyofanikiwa kutatua kero za wananchi.
Falsafa hii ya kero yako wajibu wangu, mimi nimpongeze sana kwa maono haya makubwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kweli maono haya yamesaidia sana kupunguza kero nyingi. Kwa kweli hazijaisha, lakini kwa namna ambavyo tunashughulika nazo nyingi tumezimaliza na wananchi wenyewe wanaridhika. Tunapofanya mikutano ya hadhara, wananchi wanapata nafasi ya kutoa kero zao. Zile ambazo tunaweza tukazitatua moja kwa moja tunazitatua pale pale, lakini zile ambazo tunatakiwa kuzichukua na kuzifanyia kazi huwa tunarudisha majibu ndani ya muda mfupi. Mtaona maeneo mengi, kwa mfano maeneo yangu mimi kwenye wilaya ya Kongwa, Kulikuwa kuna kero mbalimbali ambazo hasa za kwenye huduma za jamii kama afya, elimu, mambo maji. Wilaya Kongwa ina vijiji 87, vitongoji 385. Katika vitongoji 385 sasa hivi tuna vitongoji 141 tumeshapeleka umeme. Lakini vijiji vyote 87 vina umeme. Kwa hiyo kazi iliyobaki kuondoa kero kwa wananchi ambao kimsingi ukienda kusikiliza, unajua sasa hivi wananchi baada ya kuona umuhimu wa umeme wana hamu sana umeme ufike kwa mara moja, na kwa kweli ni haki yao ya msingi, na kwa sababu tunaamini umeme ni suluhisho ya mambo mengi, vijana watajiajiri. Lakini nataka kusema Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Nishati wamejitahidi sana kwa namna hiyo, na bado tunapokea miradi mingine ya kujaziliza na vitongoji vingine ambavyo vimebakia. Kwa hiyo kwenye vitongoji 381, 385, vitongoji 141 tayari vimewekewa umeme na vitongoji vingine kwa mwaka huu wa fedha vinaenda kuwekewa umeme. Tumetatua kero, ule wajibu wetu sisi wa kutatua kero za wananchi umeonekana kabisa na wananchi wanalizika. Unapokwenda kwenye mkutano wa hadhara ukiwaeleza mipango iliyopo wanaelewa. Unajua shida nyingine wananchi huwa wanakosa taarifa sahihi. Sasa akipata taarifa sahihi hata yale manunguniko na kero zinapungua. Lakini tukija kwa upande wa sekondari kwa maana ya elimu, wilaya Kongwa ina kata 22. Lakini tuna shule 43 za sekondari. Unaweza ukaona ni wastani wa kila kata shule mbili mbili. Tunafahamu kuna sehemu zingine wana shule moja kwenye kata. Kwa hiyo kabla ya hapo tulikuwa ukienda wanadai shule. Kila unakoenda kero ni shule, lakini sasa hivi sekondari sio kero tena. Kwa hiyo kwa upande huo, kero yako wajibu wangu, sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, na ndio maana tunapenda kumshukuru sana kwa sababu tunapotoa mahitaji ya wananchi fedha inakuja. Ujenzi wa madarasa, ujenzi wa matundu ya vyoo, lakini hata kwa upande wa maji Kongwa ina vijiji 87, lakini vijiji 65 vina maji angalau ya uhakika. Vijiji vilivyobaki tunaendelea na miradi inayoendelea. Kwa mfano mwaka huu wa fedha kuna vijiji 8 tutaviwekewa tena maji, lakini bado kuna miradi mingine ambayo haiendani na hii. Tunaona kabisa tatizo la kero ya maji kwa upande wa vijiji vya Kongwa litakuwa limemalizika, na tunashukuru sana, kuna visima 5 vya kila jimbo ambavyo kila jimbo wamepewa vimekuja kutusaidia sana. Lakini kuna zile kero sasa za miundombinu. Hapa juzi mvua zilivyokuwa nyingi kipindi cha masika, ni kama imetokea sehemu nyingi tu za nchi hii. Barabara zetu nyingi zilipata tatizo, zikawa zingine hazipitiki, madaraja yalizolewa. Ni matatizo ambayo kimsingi hata wananchi wao wanaona kabisa kwamba ilikuwa ni mvua ni nyingi, lakini tunajua bajeti yake ni kubwa, lakini tumeendelea kupata fedha kwa ajili ya kutatua hizi barabara za vijijini, hasa madaraja yaweze kupitika muda wote, na mengine kwa mwaka huu wa fedha tumepewa taarifa wataendelea kutengeneza. Kwa hiyo kero yako wajibu wangu, kwa kweli tunaiona na tunaona kabisa wananchi wanalizika kwenye hili. Sasa ukiacha hizi kero zinazotokana na huduma, zipo kero za wananchi wenyewe, malalamiko yao kwa mfano kwenye mambo ya ardhi, masuala ya kimahusiano, masuala ya utawala, hizo nazo tumekuwa tukizitatua. Unajua shida moja tuliwahi kuweka siku maalum ya kusikiliza kero za wananchi, lakini tumejikuta kwa mfano mimi wilaya Kongwa siku ya Ijumaa ni siku ya kusikiliza kero za wananchi. Sasa tumejikuta mwananchi anakuja hata siku nyingine ambayo sio Ijumaa. Sasa huwezi kumrudisha. Kwa hiyo tulishaona tu kwamba muda wa kusikiliza kero za wananchi ni muda wote, kwa sababu tukisema tutenge siku, shida au kero za mwananchi hazisubiri siku hiyo. Kwa hiyo sisi tumeondoa siku maalumu, siku Jumatatu Mpaka Ijumaa zote ni siku za kusikiliza kero, lakini kuna kusikiliza kero tukiwa ofisini, lakini kwa muda mwingi sana tumekuwa tukiwafuata waliko. Sasa hivi tuna mikutano tunaendelea vijijini kwenda kuhamasisha wananchi kufanya shughuli zao za maendeleo, lakini na kukagua shughuli za maendeleo, lakini vile vile kusikiliza kero na kuzichukua na kuzifanyia kazi.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameshughulikia kero za wananchi hasa kwenye sekta ya afya. Kwenye sekta ya afya tumepokea madaktari bingwa ambao wameelekezwa kufika kwenye halmashauri ya wilaya ya Kongwa na kuja kutoa huduma kwa wananchi. Wananchi wa wilaya ya Kongwa wengi walikuwa na matatizo mbalimbali ambao walikuwa wanahitaji huduma za kibingwa, lakini kuzipata zile huduma za kibingwa ilikuwa wasafiri umbali mrefu kwenda mpaka hospitali aidha ya mkoa au hospitali ya Benjamin Mkapa au hospitali zingine kama Dar es Salaam, Muhimbili na hospitali nyingine. Lakini ile madaktari kuja mpaka level ya wilaya, mpaka kwenye level ya vituo vya afya imesaidia sana kuwapunguzia umbali wa kwenda kuwapata madaktari bingwa. Kwa matatizo yale mbalimbali ya wananchi ambao walikuwa wanahitaji huduma za kibingwa yamepatikana ndani ya wilaya, lakini mpaka ndani ya kata. Ukiangalia hospitali ya wilaya walikuwa walikaa mpaka kwenye vituo vya afya vijijini kule Mlali walifika. Na kwa mara ya kwanza waliofika mwaka huu walihudumia wananchi 210 walipata huduma za kibingwa kwenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kabisa kwamba maisha ya mwananchi yameokolewa kupata zile huduma za kibingwa kupitia madaktari ambao Mheshimiwa Rais amewatuma waje watoe huduma kwa wananchi. Lakini ukiacha hiyo madaktari bingwa, utaona kwenye maeneo yetu mbalimbali, nikitaka kituo cha afya cha Kibaigwa palikuwa na changamoto mbalimbali, kero mbalimbali za wananchi. Kulikuwa na kero ya kutokuwa na mochwari. Watu wa Kibaigwa ilikuwa wakipata msiba watalazimika kutembea umbali wa kilomita 40 kuja kuhifadhi mwili kwenye hospitali ya wilaya. Lakini pale mochwari imejengwa na ina vifaa tayari inatumika. Lakini pia palikuwa hapana wodi ya wanaume. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alifika Kibaigwa akafanya mkutano na wananchi wakatoa kero zao. Moja ya kero ilikuwa ni hiyo pamoja na kero ya ambulance. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais alituletea fedha na wodi tayari imeshajengwa kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilishwa. Lakini ukiacha la wodi pale Kibaigwa palikuwa na changamoto pia ya x-ray, kwa maana ajali nyingi, barabara kubwa, ajali nyingi zinatokea. Kwa hiyo unakuta mwananchi akivunjika atalazimika tena kuja hospitali ya wilaya, pamoja na kwamba wodi kituo kimekamilika, lakini kwa sababu hapakuwa na huduma za x-ray unakuta changamoto kwa lazima kusafiri umbali mrefu. Kwa hiyo baada ya maelekezo kutoka, tukajenga pale, tukajenga chumba kile cha x-ray na x-ray imeshafika. Tunaamini zile huduma za tunategemea tu wataalamu waje wafunge huduma zianze kutolewa karibuni. Kwa hiyo tunaona kero mbalimbali kwenye sekta ya afya zimekwenda kukamilika na kufanyiwa kazi. Lakini pia hata gari la wagonjwa ambulance pale haikuwepo. Kwa tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tumepokea ambulance mpya kabisa ambayo inatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tunaona zile kero kwenye sekta ya afya kwenye eneo la Kibaigwa peke yake ni kero nyingi sana ambazo zimefanyiwa kazi.
Kishindo awamu ya sita. Ndivyo ninavyohitimisha kutokea Kongwa mkoani Dodoma. Tumeona fursa mbalimbali za kiuchumi, lakini pia tumeona wananchi wananufaika na huduma za afya, elimu na kila sekta ambayo inatekelezwa kwa vitendo na serikali ya awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.